Moto watacheza hapa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha APR ya hapa Rwanda. Hawa ambao unawaona ni wachezaji wote wa Simba ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini wengine ni wachezaji wapya. Kundi kubwa la wachezaji wapya leo limesajiliwa sajili hii kubwa sababu iko hapa na wote wanafanya maandalizi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Simba na tayari mashabiki wa Simba wameshaanza tiketi zote kwa ajili ya kutazama mechi. Uwanja ni huu ambao unaosubiria ili kwenda kushuhudia mchezo wa kesho basi namna ambavyo wasanii wataburudisha kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Lakini pia burudani ya mwisho itakuwa ni kushuhudia Simba ambayo ilikuwa kambini pale Misri. Mashabiki wa Simba hawajapata nafasi ya kuiona, wamecheza michezo yao pia pale Misri, wakishinda michezo yao yote ambayo wamecheza pale Misri, lakini mashabiki wa Simba hawakupata bahati ya kuwatazama. Kesho ni siku ambayo wana Simba wanaenda kuwatazama wachezaji hawa wa kikosi cha Simba, wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa, kina Joshua Mutale, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, wote wako hapa wakiwa wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao utapigwa hapa hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Na kikubwa zaidi, nyota ambaye ilisemekana muda mrefu amepotea, hafahamiki yuko wapi, Kibu Prosper Dennis tayari amerejea na muda huu yuko hapa anafanya mazoezi na kikosi cha Simba. Kwa hiyo yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa basi yamekwisha kwa namna hiyo, na rasmi Kibu Denis Prosper ameungana na wachezaji wenzake wa Simba, hivyo wanaendelea na mazoezi kama kawaida. Hii ni ishara ya kuelekea msimu mpya, msimu wa 2024 2025, msimu ambao mnyama Simba ana uchungu kwelikweli, ana shauku kwelikweli ya kurejesha mataji yake ambayo ameyapoteza kwenye misimu mitatu mfululizo. Taji la ligi kuu ya NBC ikienda kwa wapinzani wao Young Africans, lakini pia CRDB Bank Federation Cup, zamani ikiitwa Azam Sports Federation Cup, ambayo pia mara tatu mfululizo imechukuliwa na wapinzani wake Young Africans. Huu msimu unaokuja mnyama Simba basi anaamini ni msimu kwenda kuchukua kile kitu ambacho anakipoteza, na wachezaji wenyewe tutawashuhudia kesho mtuta wa lawama kesho, tutawaona kesho sajili mpya ambazo zimesajiliwa, kina Joshua Mutale, tutawaona kesho kina Nouma, kina Valentino Mashaka, kina Wesu Wesu, wote tutapata nafasi ya kuwatazama kesho. Na muda huu kama ambavyo mnatazama mazoezi yanakwenda yanaendelea taratibu, lakini pia kocha msaidizi Suleiman Mtuli anaonekana akiwa anazungumza mawili matatu na baadhi ya viongozi wenzake wa benchi la ufundi, lakini pia kocha mkuu ambaye ni Marioo, ambaye ni kocha mpya kabisa ambaye alichukuliwa kutoka Yanga Casablanca akiwa ni kocha msaidizi, ambaye pia alikuwepo hapa leo amezungumza kuhusiana na mchezo huu wa kesho, lakini pia amezungumza na makubwa na makubwa makubwa haya ambayo wanatazama huu ni taarifa au wanaendelea kupisha wanaendelea kuweka misuli yao vizuri, wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Captain Shabalala kama mnatazama tayari akiwa anaendelea na mazoezi madogo madogo na jana wakati wa moto Kucheza hapa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha APR ya hapa Rwanda. Hawa ambao unaona ni wachezaji wote wa Simba ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini wengine ni wachezaji wapya. Kubwa la wachezaji wapya leo imesajiliwa dirisha hili kubwa tayari iko hapa na wote wanafanya maandalizi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Simba dhidi na tayari mashabiki wa Simba wameshafika na tiketi zote wamenunua na kutazama mechi. Uwanja mzima umeenda kusubiriwa ili waende kushuhudia mchezo wa kesho kwa namna ambavyo wasanii wataburudisha kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Lakini pia alama ya mwisho itakuwa ni kushuhudia Simba ambayo ilikuwa kambini pale Misri. Mashabiki wa Simba hawajapata nafasi ya kuiona, wamecheza michezo ya kirafiki pale Misri, wakishinda michezo yao yote ambayo wamecheza pale Misri, lakini mashabiki wa Simba hawakupata bahati ya kuyatazama. Kesho ni siku ambayo wana Simba wanaenda kuwatazama wachezaji hawa wa kikosi cha Simba, wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa, kina Joshua Mutale, Steven Mukwala, kina Jean Charles Ahoua, wote wako hapa wakiwa wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao utapigwa hapa hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Na kikubwa zaidi, nyota ambaye ilisemekana muda mrefu amepotea, hafahamiki yuko wapi, Kibu Prosper Dennis tayari amerejea na muda huu yuko hapa anafanya mazoezi na kikosi cha Simba. Kwa hiyo yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa basi yamekwisha kwa namna hiyo, na rasmi Kibu Denis Prosper ameungana na wachezaji wenzake wa Simba, hivyo wanaendelea na mazoezi kama kawaida. Hii ni ishara ya kuelekea msimu mpya, msimu wa 2024 2025, msimu ambao mnyama Simba ana uchungu kwelikweli, ana shauku kwelikweli ya kurejesha mataji yake ambayo ameyapoteza kwenye misimu mitatu mfululizo, taji la ligi kuu ya NBC ikienda kwa wapinzani wao Young Africans, lakini pia CRDB Bank Federation Cup, zamani ikiitwa Azam Sports Federation Cup, ambayo pia mara tatu mfululizo imechukuliwa na wapinzani wake Young Africans. Huu msimu unaokuja mnyama Simba basi anaamini ni msimu kwenda kuchukua kile kitu ambacho anakipoteza, na wachezaji wenyewe tutawashuhudia kesho mtuta wa lawama. Kesho tutawaona kesho sajili mpya ambazo zimesajiliwa, kina Joshua Mutale tutawaona kesho, kina Nouma, kina Valentino Mashaka, kina Wesu Wesu, wote tutapata nafasi ya kuwatazama kesho. Na muda huu kama ambavyo mnafahamu, mazoezi yanakwenda yanaendelea taratibu, lakini pia kocha msaidizi Suleiman Mtemi anaonekana akiwa anazungumza mawili matatu na baadhi ya viongozi wenzake wa benchi la ufundi, lakini pia kocha mkuu ambaye ni kocha mpya kabisa ambaye alichukuliwa kutoka pale bodi ya Casablanca akiwa ni kocha msaidizi, naye pia yuko hapa leo amezungumza mchezo huu wa kesho, lakini pia amezungumza kuna makubwa hata makubwa haya ambayo wanatazama kwa hiyo taarifa wanaendelea kutisha, wanaendelea kuweka misuli yao vizuri, wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huu wa kesho. Captain Shabalala kama mnavyotazama akiwa anaendelea na mazoezi madogo madogo na jana wakati umetolewa
Wapi tuzo za TFF?